Yaani relationship ya wasanii imekuwa short.
April,
Very short. Hey, jamani.
April sijui mbona mambo yamekuwa.
Hapana, si hata April, acha kuwekelea April.
Lakini April yeah.
Relationship ya wasanii itakuanga tu fupi, sielewi mbona. Mungu hata akinipatia mtu asikuru msanii. Mimi naye mimi nataka tu hata kama ndapewa pastor mwenye ametulia na anahubiria watu wake watano. Nipo mimi si hata nilikuwa nimesema mimi I'll never sitaolewa na msanii.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Dem wa Facebook ambaye alikuwa pale interview SPM Buzz, ambapo ameweza kureveal some details ambazo zimewashangaza wengi. Na kwenye interview Dem wa Facebook anasikika akisema kwamba yeye hawezi date mtu ambaye ni msanii, na msanii inasimamia either content creator, mwimbaji, yani msee ambaye ako na talanta pale. Na akasema kwamba the reason why hawezi date msanii ni kwa sababu mahusiano ya kimapenzi ya wasanii huwa haidumu. Na akaenda mbele na kuweza kusema kwamba ila kuna ndoa kadhaa ambazo zimeweza kustahimili za wasanii kama ya Nameless na Wahu Kagwe, na akaweza kuongelea about Diana Marua na Bahati, na akasema kwamba despite ndoa yao ku experience challenges here and there, imestahimili imara. Na pia akaweza kugusia ndoa yake Amber Ray na Kennedy Rapudo, akasema kwamba hizo traits zimeweza kustand up against others ambazo tumeona kwamba wasanii wamekuwa ki break up day by day. Na akasema kwamba the reason why anasema hivyo ni kwa sababu hizi relationship huwa zidumu, na akaenda mbele kusema kwamba anaomba Mungu asimpe msanii, afadhali hata apewe pastor ambaye ana preach pale na kuombea watu, kwa sababu mapasta hawana changamoto nyingi kama hawa wasanii. Na for the longest time Wakenya wamekuwa wakifuatilia vyema kabisa Dem wa FB na Oga Obinna, na saa Team Baby wamekuwa na matumaini makubwa kuona kwamba kuna uwezekano kwamba Oga Obinna na Dem wa FB wameweza kushikana na kuwa wapenzi. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kusema kwamba Dem wa FB ni mtu wake, na wakaenda pale kwenye show ya MC Jessy wakabusu na wakafanya sarakasi kadha wa kadha ambazo ziliweza kuonyesha watu kusema kwamba enyewe Dem wa FB ndiye mtu wake Oga Obinna. Na kulingana na hizi recent developments za Dem wa FB kusema kwamba hawezi olewa na msanii, ni pigo kubwa kwa hawa ambao wamekuwa na matumaini makubwa ya kuona kwamba Oga Obinna ndiye ameweza kunyakua roho ya Dem wa FB. Na hii revelation pia inaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Dem wa FB na Oga Obinna hawapo katika mahusiano ya kimapenzi, yaani wao ni marafiki and workmates. Na hizi details za Dem wa FB kudiscuss kwamba hawezi olewa na msanii zimeweza kupokelewa with mixed reactions na mafans pale kwenye media. Frosty alisema si I thought Dem wa FB aliolewa na wakili, na kuna wengine wakasema kwamba hii tulijua kitambo, hii hapa kuna mapenzi kati ya Oga Obinna na Dem wa FB.